Mimi sitaongea mengi sana kwa sababu mimi ni mdau kwa maana ya kwamba niko kwenye kamati ya bunge inayoshughulika na ardhi, mazingira pamoja na maliasili. Kwa maana hiyo shirika la nyumba liko ndani ya kamati yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mengi yamezungumzwa, lakini na mimi naomba niseme mambo kadhaa. Ni kweli kama tunavyojua kwamba shirika lilivyoanzishwa, na ili tumekuwa tukiliongelea sana katika kamati yetu, na tukasema kwamba ni muhimu sana nyumba zinazojengwa ziangalie hali halisi ya Watanzania, na tulikubaliana kwamba shirika litakuwa linajenga nyumba za aina tofauti kutokana na vipato vya Mtanzania, lakini naona hilo halijajitokeza wazi. Lakini hilo ni jambo ambalo tumekuwa tukilisemea sana, kwa sababu inaelekea sasa lile lengo la awali linabadilika, na kwamba sasa hivi Watanzania wa kipato cha chini watakosa facilities za nyumba. Kwa hiyo nilikuwa nadhani hili lazima liangaliwe kwa upana wake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwenye swala zima la nyumba zinazojengwa ndani ya nyumba. Mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba shirika hili sasa hivi tumeona mna capital nzuri, lakini tatizo ambalo linajitokeza ni kwamba mnaendelea kukaa maeneo yale yale au kupanua maeneo yale yale. Eneo Tanzania ni nchi kubwa sana, tuna ardhi maeneo mengi sana. Mimi bado sioni ni kwa nini muendelee kujenga ugomvi ambao hauna maana kabisa. Kuna hili tatizo la Ubungo na nadhani na Chang'ombe. Hili tatizo naombeni sana msilipuuze. Linaweza likafikia mahali hata kukamwagika damu. Kwa hiyo nilikuwa naomba, sioni ni kwa nini kama zile nyumba sawa ni open space, lakini mimi naamini ramani zilizokuwepo zilikuwa zinamaanisha kwamba lile eneo, maeneo yanayobaki ya wazi yatakuwa kwa ajili ya recreation, kwa ajili ya parking, kwa ajili ya mambo mengine ya kijamii. Lakini sasa mnapoenda kujenga nyumba ndani ya nyumba, kwa kweli haileti maana, hasa ukizingatia kwamba tuna maeneo mengi katika nchi hii ambayo tunaweza kuyajenga hata hapa Dar es Salaam. Kwa nini tusiende maeneo ambayo ni ya wazi kidogo? Lakini jingine ambalo naliona na ambalo nilowapongeza, kwa kweli mimi nasema mtu yote ambaye hatapongeza shirika hili kwa wakati huu, labda mtu huyo ni mchawi, kwa sababu mambo yanaonekana, kazi inafanyika, tumeona miradi mingi, lakini tatizo langu ninaloliona ni kuwa na miradi mingi sana kwa wakati mmoja. Mnashika hapa, mnashika pale, mnashika pale, kwa hiyo unakuta kuna maeneo mengine itakuwa tatizo. Kwa hiyo mtu anapoona hizi slide anafurahi sana, anaona haya mambo yanaenda, lakini implementation, je, mna capital ya kutosha? Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna haja ya kuwa na miradi michache mnaitekeleza, mnaendelea na mingine, lakini kugusa hapa, kwa mfano Dodoma bado hakujamalizika, maeneo mengi tunaona hayajamalizika. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna okay, mna miradi mingi, lakini basi hiyo miradi iwe na time frame kwamba mradi wa Dodoma utaisha siku fulani, mradi wa mkoa fulani utaisha siku fulani. Kwa hiyo nadhani hiyo pia itasaidia sana. Lakini niseme ukweli ni kwamba nyumba ni muhimu kuliko kitu chochote. Unaweza ukakosa chakula lakini ukakaa ndani ya nyumba yako ukalala, lakini ukikosa mahali pa kulala ni tatizo, na nadhani hilo kama wabunge tunachukulia very serious, na kwamba kama alivyosema wenzangu kwenye budget tutahakikisha kwamba masuala mengi ambayo mnatuachia sisi tunaweza tukayasukuma ndani ya bunge linalokuja ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata makazi salama, makazi ambayo yatawafanya waonekane wana heshima katika nchi yao. Lakini nije swala la Kawe. Hili swala la Kawe, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulilizungumza kwenye kamati na ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba eneo lile limeuzwa kwa shilingi milioni 6 peke yake, wakati unatuambia kwamba lile eneo lina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 180, yaani zaidi ya mara 30. Kwa hiyo sijaelewa tatizo lilikuwa wapi, na mkurugenzi ulivyokuwa unaongea hujatuambia sasa ni kitu gani kinaendelea ili walau tuweze kupata hilo eneo au huyo jamaa aliyekuwa ameuziwa arudishiwe hela yake wa Tanzania, kwa sababu kama ni eneo la ekari zaidi ya 200 ni eneo ambalo linaweza lika-accommodate wa Tanzania wengi, lakini vile vile tukalifanya kama sehemu ya biashara kwenye maeneo yake fulani fulani. Kwa hiyo nadhani kuna haja kwa kweli ya viongozi wanaopewa dhamana ya nchi hii kuhakikisha kwamba mikataba wanayoingia ni mikataba ambayo inawaletea manufaa wa Tanzania na sio wao binafsi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine la mwisho nataka kulizungumzia ni swala hili hili la nyumba, kwamba tumeona katika miradi mingi, sikuona maeneo ya Mwanza.
Wote tunajua kwamba jiji la Mwanza lina population kubwa nadhani kuliko hata Dar es Salaam, lakini bado eneo hilo bado halijaguswa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kujua mna vigezo gani vya upanuzi wa makazi ya wananchi, kwa sababu nimeona Dar es Salaam sana mpaka Kigoma, lakini sijaona maeneo kama Mwanza na Shinyanga, maeneo ambayo yana wakazi wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwa kweli kuna haja pia kuangalia maeneo yenye watu wengi ili kuhakikisha kwamba tunapata nyumba bora kwa wakazi wa Tanzania ili silete ubaguzi huko siku za usoni. Asante mwenyekiti.
Na mimi niwapongeze kwa kazi nzuri sana ambayo mmeifanya. Bahati mbaya kwa mwisho mwisho na kwa maneno mengi ameshazungumzwa, lakini na mambo kama mawili matatu tu nitayazungumza. Lakini la pili, unapokuwa na mipango mizuri namna hii, ni lazima pia uwe na jinsi gani ya kupata pesa. Na najua pamoja na kutafuta pesa kwenye maeneo mengine, lakini chanzo chenu kikubwa cha pesa ni ukusanyaji wa mapato kwenye majengo ambayo yapo, kwa maana ya kodi za pango ambazo mnakusanya. Mwaka 2007 tuligombana sana na watu wa National Housing wakati nikiwa kwenye kamati ya bunge ya ardhi. Na tuligombana sana kwa sababu ya kodi ambazo mlikuwa mnakusanya. Kodi zilikuwa ni za chini sana, hasa kwenye maeneo yale ya biashara, ukichukulia Kariakoo ile yote kuja mjini huko. Lakini lingine ilikuwa ni yule ambaye mmempangisha nyinyi na yeye anapangisha wengine, kama ambavyo umezungumza mkurugenzi. Na nafikiri umeona sasa tofauti ya kodi yako wewe na kodi ya yule ambaye anapangisha mtu mwingine kwenye jengo lako. Kodi ya 900,000 ambayo unapokea wewe, lakini yule ambaye amechukua anampangisha mtu kwa dola karibu 3,000 4,000. Kwa hiyo umeona jinsi gani kuna utofauti mkubwa wa hizo kodi. Kwa mimi hapa ninachosisitiza ni kwamba muendelee kufanya uchunguzi wa kina ili muweze kuwabaini wale ambao ni sublet, yani wanakodisha kwa watu wengine, na wale mwavunjie mikataba. Yule ambaye analipa basi ni vyema kwamba mkataba, lakini sasa muangalie na bei ya soko, sio bei ambayo mmeiweka. Nilitolea mfano mimi majengo ambayo yanajengwa huko Kariakoo. Kuna Mpemba pale au Muhindi kajenga gorofa lake, lakini ana kachumba kadogo tu na kodi yake pale sio chini ya milioni 2 ama milioni 1.5. Lakini la kwako wewe eneo kama hili lote mtu atalipa labda milioni 1. Kitu ambacho kwenu ni hasara kubwa. Kwa hiyo mjaribu kulifanya vizuri zaidi hilo ili muweze kukusanya pesa za kutosha, muweze kujenga majengo mengi kuwasaidia wale ambao wana kipato cha chini. Alikadhalika na nyumba za upanga. Wenzangu wamezungumza hapa na mimi naomba niwe tofauti tu kwamba mnapandisha pandisha sana kodi, lakini niseme mimi niko tofauti. Mimi nataka mpandishe sana kodi hasa kwa nyumba hizi za upanga. Kwa nyumba hizi ambazo ziko Ubungo kule, Chang'ombe, wapeni bei ya chini. Lakini kwa hawa ambao wako Upanga lazima kodi iendane na wakati. Na hilo nalizungumza kwa ushahidi kabisa. Jana nilikwenda kwenye nyumba, kuna ndugu yangu alikuwa anataka nyumba, nikaenda Sinza, nikakuta chumba kimoja kina sitting room ndogo tu na kisehemu cha jiko, kodi ni 300,000 na anataka kodi ya mwaka mzima. Lakini nenda Upanga pale, mtu ana ile floor nzima pale labda lakini kaulize kodi ambayo unachukua wewe, utakuta kodi unayochukua wewe ni ndogo sana. Na kwa bahati mbaya sana wanaoishi wote maeneo hayo ni watu wenye uwezo. Mwananchi wangu mie Lofa Mwananyamala akitaka kwenda kupanga chumba atalipa shilingi 45,000 mpaka 50,000, chumba kimoja tu, nyumba Uswahilini kule. Akitaka vyumba viwili ana karibu 100,000 ama zaidi. Lakini anayekaa Upanga unakuta kodi yake ni chini. Kwa kweli mimi niungane tu na jinsi ambavyo mnaongeza kodi hasa kwa maeneo haya ambayo ni prime area, maeneo ya Upanga haya ambayo kuna matajiri wengi wanaishi humo na sio wale walala hoi ambao tunawatarajia. Lakini jingine ni nyumba mnazoziuza. Bei sitaki kusema kubwa sana, lakini angalau mmekwenda kwenda juu, na kibaya zaidi inakuja na ile VAT, kwamba kuwe na hiyo VAT kidogo inaumiza. Muangalie tena jinsi gani mtawasaidia hasa wa kipato cha chini. Lakini na nyinyi muangalie jinsi gani sasa mtaondolewa hiyo VAT ili na nyinyi mkiuza labda msiwadai watu VAT. Wako watu ambao wanajenga haya majumba, ma apartment wengi tu mjini hapa, na wenyewe wana vibali vile vya TIC. Kwa hiyo vifaa vyake vyote anavyonunua yeye havina kodi yoyote, ameondolewa ile VAT. Kwa hiyo utakuta yule kuna unafuu. Kwa hiyo nyinyi mngefanya hivyo, labda mpate huko kwenye TIC sijui kama kitu gani kinawazuia, ili muweze kununua vifaa vya ujenzi hivi kwa bei ambayo haina VAT, ili na nyinyi muweze kuuza bila VAT, kuwafanya watu waweze kuweza kununua hizi nyumba kuliko kuwa na bei kubwa namna hiyo.
Jingine niwapongeze kwa mipango mizuri. Mipango mizuri tumeona, na kama kweli yakitekelezwa hayo basi Dar es Salaam yetu ama Tanzania yetu itapendeza sana. Na ndio inavyotakiwa miji iwe. Hatuwezi kuwa na Dar es Salaam ya namna hii ya ovyo ovyo namna hii. Watu wana banana banana, masquat areas ni mengi sana. Kwa ni lazima na nyinyi mjaribu sasa kuweka mji kwenye hali nzuri. Kwa mpango wenu ni mzuri sana. Lakini mpango ni jambo moja na utekelezaji ni kitu kingine. Tumekuwa na kawaida ya Watanzania kuwa na mipango mingi mizuri mizuri mizuri, lakini tunafeli kwenye utekelezaji. Utekelezaji wetu unakuwa ni mbovu kupita maelezo. Juzi tu hapa nitolee mfano tu wa polisi tu, walikuwa na ulinzi shirikishi ambao mpaka leo bado sisi tunasuasua. Wa Rwanda walikuja wakajifunza ulinzi shirikishi. Nenda Rwanda sasa uone hali ilivyo, jinsi wanavyofanya ulinzi shirikishi kuliko zile hadithi zetu sisi ambazo tunaendelea nazo tu. Kwa hiyo niwaombe tu na nyinyi sasa, pamoja na kuwa na mipango hii mizuri, sasa pia tuwe na utekelezaji mzuri, kwa maana haya ambayo tunayapanga tunaweza kuyatekeleza. Inawezekana tusiweze kwa pamoja, lakini kama alivyosema wenzangu, tuchague tu ni eneo gani tunaweza tukaanza ili tulikamilishe tuweze kuendelea mengine. Mwisho niendelee kuwapongeza tena uongozi huu, mkurugenzi na timu yako, kwa kweli angalau mmeanza kuonyesha njia nzuri tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Kidogo kulikuwa kuna kusuasua sana, lakini tangu mmeingia naona mambo yanakwenda na kila mwananchi hivi sasa anaizungumza National Housing na anaizungumza kwa uzuri tu, na ndio maana hata nyinyi mnavaa hizo uniform zenu hivi sasa, hamwezi kuzomewa mkipita barabarani kwa sababu ya mipango mizuri na kazi nzuri ambazo mnazifanya. Endeleeni hivyo ili kuweza kuwasaidia wananchi. Nyumba za Ubungo, tufikie mahali tu, waheshimiwa wenzangu wamezungumza sana nyumba hizi ambazo kwa kweli, kwa mfano Ubungo hapo umeshajenga nyumba nzuri umeuza, lakini zile za zamani hutaki kuziuza. Kama alivyosema Mheshimiwa Mnyika, ni ugomvi tunaotafuta. Lakini na nyinyi jipunguzieni mizigo. Pale ambapo mnaona nyumba hizi ni mzigo, ziuzeni kuliko kuwa kuendelea kuwa na mavitu mengi, majumba mengi kuyatengeneza kwenyewe kwa shida. Yauzeni ili mpate pesa mjenge maeneo mengine. Kwa hiyo na mimi niungane tu na wenzangu kwamba hizi nyumba za Ubungo tuangalie uwezekano wa kuziuza, tuondokane nazo, twende tukajenge maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi, nakushukuru sana, kwangu alikuwa ni hayo. Asante.
Nashukuru sana kwanza kwa kuona umuhimu wa kutuita wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam kuja kubadilishana mawazo na vile vile kupata taarifa ya kazi ambazo mmekuwa nafanya. Nadhani ilikuwa ni jambo jema sana. Sasa mimi niende moja kwa moja katika maeneo machache ambayo nataka na mimi nijikite. Mengi yameshaongelewa na wenzangu, sitataka kwenda kuyarudia, lakini labda nigusie tu hapa jinsi gani nyinyi mna strike balance kati ya kufanya biashara na kutoa huduma. Sasa hili ni jambo ambalo nilikuwa nafikiri tukapata kidogo ufafanuzi, kwa sababu shirika linalalamikiwa sana na mipango mizuri, lakini inaonekana hii inalenga zaidi watu ambao wana kipato kikubwa au wafanyabiashara, lakini lengo lilikuwa ni kusaidia wananchi wa kawaida naye kupata affordable housing. Sasa je, katika mipango yenu ama katika mikakati yenu mmejipanga namna gani katika kustrike hii balance ya kutoa huduma lakini vile vile na nyinyi kuendesha kibiashara? Swala jingine ilikuwa ni swala la hizi nyumba ambazo mnazijenga, whether zitakuwa ni za high end ama lower end katika kuwalenga hawa wananchi wa kawaida. Hata kama tutajenga affordable houses ambazo kama mnataka kufanya kule Kibada, bado inaweza ikawa ngumu kwa mwananchi wa kawaida kupata fedha kwa mkupuo wa kufanya yale malipo. Sasa hapa ndio inapokuja ile swala la mortgage. Bado concept ya mortgage bado haijakaa vizuri, na labda mtatusaidia mikakati gani ambayo ipo kwa kushirikiana na hizo benki. Najua Mchechu mwenyewe umetoka katika private sector na ulikuwa katika banking sector. Mortgage bado haijakaa vizuri. Wenzetu South Africa unapata housing mortgage unapata 15 years na very low interest rate. Sisi bado inakuwa ni very short period, lakini inakuwa interest rate nazo ziko juu sana, bado inaifanya kwamba mtu wa kawaida asiweze kumudu. Sasa labda kimkakati mmejipanga vipi katika hili ili kuaddress hilo swala? Lakini jingine, nyinyi mnafanya ujenzi wa nyumba, lakini sasa hivi tumeona hata hii mifuko ya hifadhi nao wana mikakati kule kule Kigamboni, NSSF wanajenga, sijui watu gani, sijui PPF nao wana miradi wanataka kujenga, sijui watu nani, watu wengi tu wana mikakati hiyo ya ujenzi. Sasa nyinyi mmejipanga vipi, na je, are you aware Ya hizi project za wenzenu isije tena mkafika mnaanza kukaa na kugongana katika sekta hii nzima ya ardhi, ya ujenzi wa nyumba, zile projection zenu zikawa sasa saturated na hii increase in number of houses ambazo zimekuwa zimejengwa. La mwisho nilikuwa nalo nitaka kusema, na hili linasemwa na watu mtaani pamoja na watu wenu wa ndani. Wanasema sasa you talk too much, you do too little. Sasa ni vizuri mnafanya hizi presentation zenu zinapendeza. Sasa you need to start translating words into action. Na hili hapa katika presentation yenu ndio kitu kimoja ambacho kinakosekana. Project zenu zote mmeziandika vimeainisha vizuri, lakini hazina timeline. When are you starting and when do we expect this project zitakuwa completed? Sasa mimi niwaombe niwasaidie ndugu zangu, ni vizuri mkaa mnazi outline kwamba hizi project Medeli tuna plan kuanza lini, itakuwa unit kadhaa, tunatarajia kuanza siku fulani, tunatarajia kumaliza fulani. Kibada tunatarajia kuanza this time, tunatarajia kwamba hii project nayo itaisha muda fulani. Hata sisi tukitoka kule tunaweza kwenda tukasema. Hayo ndio ya kwangu machache. Nashukuru sana, otherwise you are doing a good job. Keep it up.
Kwanza na mimi niungane na wenzangu kwa kweli kuwapongezeni sana kazi ambayo mmefanya katika kipindi kifupi hiki. Imeonyesha kabisa kwamba mnayo dhamira na ari ya kuendeleza sekta hii ya makazi na nyumba hapa nchini. Lakini labda kwa sababu wengi wameshaongea mambo mengi, nitaongelea machache. Lakini niseme tu kwamba mimi nilikuwa kule kama ambavyo imesemekana hapa muda kidogo, miaka 12 iliyopita nimetoka pale. Lakini kitu kimoja ambacho naweza nikajivunia na wenzangu ambao tulikuwa pale, wakati ule kulikuwa na privatization euphoria, binafsisha kila kitu, kila shirika, na National Housing ilikuwa katika kubinafsishwa. Kwa kweli kitu ambacho tulifanya mpaka tukapata de-specification ya National Housing ilikuwa ni jambo ambalo tuliweza kujivunia na tuliamini kabisa kwamba hivi unapokwenda kubinafsisha mpaka shirika la nyumba kwa nature ya huduma yake, kweli ni jambo ambalo ni la busara. Lakini nashukuru kwamba serikali walituelewa na shirika likawa despecified, kwa sababu ilishaingia ishakuwa specified. Na tulifanya hivyo tukitambua ukweli kwamba nyumba kwa mwananchi ni kama chakula. Ukisema leo sasa una privatize SGR, sasa hivi inaitwa National Strategic nini Food exactly. Huangalii maslahi ya wananchi walioko wengi. Kwa hiyo nadhani hilo lilikuwa ni jambo la msingi sana, na mimi nashukuru ilieleweka na endelea vizuri. Lakini kubwa ambalo nitaka niliunganishe na hilo ni kwamba sasa baada ya kwamba shirika la nyumba limebaki ni shirika la umma, matatizo makubwa ambayo yamekuwepo toka wakati ule, na kwa maelezo yenu bado naona mnayazungumza, ni political will, ni support ambayo inapatikana ya kisiasa kutoka serikalini. Namna gani hamuingiliwi katika utendaji wenu, lakini ni namna gani mnapata support ya wanasiasa ambao sio lazima wawe ni serikali, lakini kwa mfano hata sisi kama wabunge, kwa sababu ili mueleweke katika majukumu haya ni lazima wananchi ambao mnawahudumia waweze kuwaelewa vizuri, kwa sababu kuna mahali kutakuwa na maamuzi ambayo inabidi hata hao wananchi wakubali kucompromise interest zao Kwa mfano kuhama ili eneo liwe redeveloped, au mnapopangua maeneo ambapo ni makazi, wanasiasa tunawasaidiaje? Ndio inakuja kwa mfano miradi hii ambayo umezungumzia hapa. Sasa hilo ni jambo ambalo linahitajika na bado ni muhimu sana. Wakati ulipokuwepo pale, kama ulivyosema, mwingiliano kama waziri na DG hamwendi pamoja, tatizo ni kubwa, na hasa ukiangalia sheria ambayo tunayo. Na ndio maana ningependa sasa nirudi kwenye hiyo sheria kama ambavyo wamesema wenzangu, kuna umuhimu tuwasaidie kama wabunge kuhakikisha kwamba sheria inabadilishwa ili bodi na management iweze kupata nguvu ya kufanya hii kazi vizuri. Kuna hizi sheria ambazo zimekuja kutengenezwa, nashukuru tulizianzisha wakati ule, na mimi mwenyekiti wangu wa TAMICO yuko hapa, Bwana Nkia, nadhani kati ya mahali Watans pale National Housing anakumbuka. Lakini bado unakuta kwenye sheria mama kuna hicho kipengele ambacho bado waziri au wizara inakuwa na nguvu ambayo kama mtu akiitumia vibaya, nitegemea waziri gani yuko pale, basi tatizo liko kubwa sana. Lakini nataka lingine kuzungumza ni kuhusu matumizi ya title deeds katika kupata mikopo. Mimi nimeshukuru kwamba ile kwamba hazina lazima watoe dhamana sasa imeondolewa. Lakini lingine ambalo ningependa ni confirm whether sasa mnaruhusiwa kutumia title deeds kama collateral, kwa sababu sisi wakati ule tulikuwa tunakatazwa. Unazo hati nilikuwa nazo hapa pale, nimezitunza nyingi, ukiangalia ni mabilioni ya hela unaweza ukatumia kupata mikopo. Wanasema hamruhusiwi kutumia hizo title kwa ajili kama collateral, hatuwezi kuruhusu mkope, lakini tuna titles ambazo ziko kwa jina la National Housing. Sasa I hope sasa mnaruhusiwa kutumia hizi titles. Let's tupate confirmation. Tupate confirmation hapo whether sasa inaruhusiwa. Hili ambalo wamezungumza wenzangu na Mheshimiwa Rita Mlaki amelizungumzia la housing finance na wengine wamezungumza, na yeye anafahamu, alikuwa pale wizarani. Ni kweli tumeanzisha hii nadhani Tanzania Mortgage Refinancing something, lakini kama alivyosema hii sio housing finance company ambayo unaitegemea kwamba unakwenda pale unakopa pale. Mimi nimemfuata yule managing director, sijui anaitwa managing director wa Tanzania Mortgage Refinance Company. Unakuta kama ni kijiam cha benki kuu pale, na anakuambia nenda kwenye mabenki hayo ambayo kuna makubaliano. Kwa hiyo wale si kwamba wanakopesha moja kwa moja, ni refinance company kama ambalo jina linavyokuwa. Sasa tunachohitaji sio refinance company, na tunachohitaji sio hizi windows tu ambazo ziko kwenye hizi commercial banks. Commercial banks by its nature ni commercial bank. Ile housing window walioweka pale kwa makubaliano haya ni kama by the way. Sasa tunataka a fully fledged housing finance company kama ambazo ziko kwenye nchi zingine. Sasa hii ndio tuna miss, na kwa kweli lazima sisi kama wabunge na wadau tuendelee kusisitiza hilo kwamba hatujafika tunakotaka kufika. Sasa jamani, kuna swala hili la National Housing kuangalia biashara lakini kuangalia huduma. Sasa nadhani hilo mtalijibu. Na sisi ilikuwa linatusumbua toka wakati ule. Lakini point hapa ni kwamba wakati baba wa taifa alipokuwa wanaanzisha National Housing, it was a social, that was social housing. Sasa unaposema social housing, whether ni fully unatoa ile subsidy, fully subsidized